Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu utakuwa huru na wa haki, lakini alitoa onyo kwa mashirika ya kiraia. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika inatazamiwa kushikilia kura za urais na ubunge zinazotarajiwa kuwa mwezi Agasti, lakini bado hakuna tarehe iliyotangazwa. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 80 ambaye anatafuta kuchaguliwa tena aliwataka Wazimbabwe kukataa ghasia kabla, wakati na baada ya kura ya mchujo inayokuja.
Republic. My government has put
Serikali yangu imeweka hatua za kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki na wa kuaminika.
Long live our independence.
Tuishi kwa muda mrefu uhuru wetu. Iishi Zimbabwe. Mungu awabariki nyote. Mungu ibariki Zimbabwe. Ninawashukuru.
Mnangagwa alitoa kauli hiyo kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa Zimbabwe ambayo huadhimishwa kila mwaka Aprili 18. Sherehe hizo zilifanyika katika mji mdogo wa Mount Darwin, karibu na kilomita 155 kaskazini mashariki mwa mji mkuu Harare. Chama cha Mnangagwa cha ZANU-PF kimeshutumiwa siku za nyuma kwa kutumia vurugu na vitisho ili kuwatia hofu wapinzani wakati wa uchaguzi. Siku mbili baada ya uchaguzi wa mwaka 2018, wanajeshi waliwaua watu watano wakati waandamanaji wa upinzani wanaodai kuwa na udanganyifu walipoingia katika mitaa ya Harare wakichoma matairi na kubomoa alama za barabarani. Mnangagwa pia alionya kuhusu sauti za kigeni au za ndani zikiwemo NGOs.
As the harmonized general elections draw nearer, I call on the nation to remain vigilant.
Wakati uchaguzi mkuu ulioratibiwa unakaribia, natoa wito kwa taifa kuendelea kuwa macho na kulinda uhuru wetu tuliopata kwa bidii. Hakuna sauti za kigeni au za ndani zikiwemo NGOs za wahuni zinazopaswa kupanda mbegu za migawanyiko na machafuko miongoni mwetu.
Mapema Februari, bunge la nchi hiyo liliidhinisha mswada unaopiga marufuku mashirika ya kiraia kujihusisha na siasa. Chini ya bunge jipya, serikali inaweza kuingilia kati utawala na shughuli za mashirika ya misaada na makundi ya kiraia, ikiwa ni pamoja na kufanya mabadiliko kwa usimamizi wao wa ndani na ufadhili. Mnamo mwaka 2018, Mnangagwa alishinda uchaguzi uliokuwa na utata ambao mpinzani wake mkuu Nelson Chamisa alisisitiza kuwa uliibwa. Wawili hao watachuana kwa mara ya pili katika uchaguzi ujao. Asia Gamba, Mwanzo TV.